Kesha la asubuhi, Julai 28. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wanakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tu wa dhambi tusio hatastahili kuliita jina lako, lakini tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tusafishe na kwa damu ya mwana wako iliyomwagika msalabani, ukatufae tuendelee kuitwa wana na mabinti zako. Zaidi sana tunapokuja miguuni pako asubuhi ya leo, kila mmoja analo ombi fulani analeta miguuni pako. Ukamtendee hivyo sawasawa na mapenzi yako. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Zaidi sana ukatufundishe kuyaelewa mapenzi yako maishani mwetu. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema mlango wa rehema unapofungwa. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura 22 aya 11. Neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mungu hajatufunulia wakati ambapo ujumbe huu wa malaika yule watatu utafungwa na wakati ambapo mlango wa rehema utakapofungwa. Barua zimetumwa kwangu zikiuliza kama ninayo nuru maalum kuhusu wakati wa rehema utakapofungwa, na ninajibu kwamba ninao ujumbe huu tu wa kubeba, kwamba wakati wa kufanya kazi ni sasa kungalipo mchana, kwa maana usiku unakuja ambapo hakuna mtu atakayeweza kufanya kazi. Wakati Bwana Yesu atakaposimama katika patakatifu pa patakatifu na kuyavua mavazi yake ya upatanisho na kujivika kwa mavazi ya kulipa kisasi badala ya mavazi ya kikuhani, kazi kwa ajili ya wenye dhambi itakuwa imekwisha. Muda wa rehema kwa wote unafungwa wakati maombezi kwa ajili ya wenye dhambi yanapokoma na mavazi kwa ajili ya kulipa kisasi kuvaliwa. Kesi ya kila nafsi itakuwa imekwisha amuliwa na hakutakuwa na damu ya upatanisho ili kutakasa kutoka dhambini. Kisha Roho wa Mungu azuiaye ataondolewa kutoka duniani. Katika saa hii ya kutisha, wenye haki wataishi pasipokuwa na mwombezi mbele ya Mungu mtakatifu. Kizuizi kilichokuwa kimewekwa juu ya waovu kinaondolewa. Ndipo hatimaye Shetani anakuwa na udhibiti kamili wa wale wasiotubu. Kisha Shetani atawasukasuka wakazi wa dunia katika dhiki kuu na ya mwisho. Malaika wa Mungu wanapokoma kuzizuia pepo kali za huruma ya binadamu, vipengele vyote vya vurugu vitaachiliwa. Ulimwengu wote utahusika katika uharibifu wa kutisha zaidi kuliko ule ulioijia Yerusalemu ya zamani. Hatuna muda wa kupoteza. Bwana wetu Yesu anakuja na hatujui ni muda mfupi kiasi gani mlango wetu wa rehema utafungwa. Kukoma kwa wakati wa rehema kutakuwa ghafla, pasipo kutegemewa, katika saa ambayo hatuitegemei. Lakini tunaweza kuwa na kumbukumbu safi mbinguni leo na kujua kuwa Mungu anatukubali, na hatimaye tukiwa waaminifu tutakusanywa katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Julai 28 na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.